Guys, karibuni tena katika channel yangu, but today nataka niongee kitu ambacho muhimu sana watu ambao wanashindwa kuelewa. Wale nataka niongee na wale ambao wana ndoto za kufika Ulaya na kuja Marekani. Umeona, kama wewe una ndoto ya kufika Ulaya na kuja Marekani, hii video ndio inakufaa kabisa. Umeona? Lakini hata kama wewe ambao umesettle tu hapo Tanzania, Kenya, Uganda, umetaka kuishi hapo hapo, lakini pengine unaweza ukajifunza kitu kutoka katika hii video. Umeona? Na kitu ambacho nataka niongee leo, wale wenzangu ambao tunataka tuje Marekani, kwamba watu wengi tunapokuja Marekani tunadhani kwamba Marekani kuna opportunities, kuna kazi nzuri, kuna vitu ambao yani tunadhani, yani tunafikiriaga kuhusiana na pesa, yani tunafikiriaga kuhusiana nikienda Marekani bwana, kwa lisaa nitalipwa pesa hii bwana. Umeona hapo kwa wiki hapo nimepokea pesa yangu. Yeah, it's true. You're right. Lakini kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kitu kimoja, kwamba wewe unapotoka huko unapotoka, sitaki kujua mimi, unatoka Uganda, unatoka Rwanda, unatoka Kenya, unatoka Tanzania, nyumbani Bongo. Unapofika hapa sio kwamba huko ukiwa kwenye ndege basi wa Marekani wote, makampuni yote ya Marekani wewe wanakujua kwamba kuna mtu anaitwa Mshana, kuna mtu anaitwa Michael, kuna mtu anaitwa John, anatoka huko sasa hivi jamani, amepanda ndege, amepata visa, anakuja Marekani, basi makampuni yote yanakuja wewe anakupa kazi. Haipo hivyo. Au serikali ya Marekani basi kwa sababu imekupa green card au imekupa visa ya kuja Marekani kuishi vyovyote, basi ukifika hapa itakufanyia kila kitu wewe, tena unalala tu, unalala, unaamka, unapewa pesa, unapewa nini, unakuta madola njiani. Haipo hivyo ndugu yangu. Maisha huku is very uncomfortable sometimes, na kama wewe haupo tayari ku grow up, haupo tayari to be a man, to be a man, a real man, umeona, to be a woman, a real woman, kwa sababu huku sio haitokuwa mazingira rahisi kwako. Yani tuambiane kwa we have to say the truth, right? Tuambiane tu ukweli, yani sio sehemu salama kwa wewe mtu ambaye haupo tayari kukua. Na kitu kimoja cha kukua ambacho mimi kila siku nakuwa nazungumza, vitu vingi leo nitazungumza, lakini kimoja cha kwanza kabisa nazungumzaga ni kuhusiana na lugha. Kuhusiana na lugha, yani ukija huku watu wengi, ndio maana mwisho wa siku huku wabongo wengi, sasa wabongo wenzetu wa Kenya kidogo wana nini, wanajitahidi. Sasa wabongo lugha ya Kiingereza tunakuwa tunasema tunajifundisha Kiingereza shule, lakini Kiingereza chetu ni kile Kiingereza ambacho hakikusaidii chochote kwenye masuala la kuongea. Sijui tunajifunzaga Kiingereza cha nini? Yaani tuna grammar wrong, sentence wrong, tense tunaongea ovyo, tunavunja vunja, pronunciation ndo kabisa. Yaani ukiongea Kiingereza chako ukija hapa kila neno unaongea haueleweki. Na mimi kila siku naongea sawa Kiingereza watu wanaona kama is a joke, lakini ni sawa serious sana, kwa sababu kwangu mimi haikuwa rahisi mimi kupanda ndege tu na kuja Marekani eti na kuishi maisha na watu, kukutana na watu. Haikuwa rahisi, nitakiwa nijifunze lugha na sio kuja Marekani tu, kwenda hata lugha nchi yoyote ya Ulaya, nchi yoyote ambayo haongei Kiswahili. Utaenda kama unaongea French, utaenda kujifundisha French. Kama unaenda nchi za Hispanic, utaenda kujifundisha Hispanyol. Utaenda nchi za Italiano, utaenda kujifundisha Kiitaliano. Kila nchi unayoenda, kama unataka kwenda kupambana na maisha nchi za Western countries, kama kweli unaenda kwa dhumuni la kupambana, utatakiwa upambane, ujifunze kitu ambacho key ya kwanza ya kufungua mlango wa mafanikio na kufungua mlango wa opportunity yako, kujifundisha lugha. Na sometimes sio comfortable. Most of people, they think it's comfortable, they think it's just easy. Oh, I mean, alafu people wanakuwaga na envy. Watu wengine nyumbani wanakuwa na, jamani, kwa sababu gani mtu fulani amepata kitu fulani mimi sijapata? Ni kwa sababu kuna muda mwingine watu wana riski kujifundisha, wapo wanajitolea kujifundisha vitu ambavyo watu wengine hawapo tayari kujifundisha. Yeah, I think it's a fire.
Wengine hawapo tayari kujifundisha. Wafikiri mimi nilikuwa tu nataka kuja huku kuanza kuongea broken English sometime watu hawaelewi unachoongea, lakini still unajifunza, still unaenda kufanya kazi, watu wanakuona kabisa wewe ni ile wanasema noob, haujui kufanya kazi vizuri, haufanyi kazi, lakini still unang'ang'ana, unajifundisha, unajifundisha. Ni kwa sababu unataka kukua, na ndio Marekani inachokuofa, inakufanya saa zote uwe uncomfortable na your situation na your life, inakufanya u grow up. Ndio maana kila siku naambia is not for everybody, is but for the people who want to learn and grow. America is not for everybody, lakini kama upo tayari kujifunza na kukua, America is for you. It's gonna offer you a lot of opportunities. Ndio maana nawaambia kila siku hizo opportunity ambazo tunaonyeshana hapa kila siku Marekani, video zangu nyingi naonyesha opportunity, naonyesha landscape, naonyesha vitu tofauti tofauti ambavyo Marekani, ambavyo natumaini watu wengi tunaotoka East Africa tunajifunza, sababu lengo langu ya hii channel ni kujifunza kuliko kitu chochote. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwaonyesha maisha ya wazungu na maisha za nchi za Ulaya watu wanavyoishi, ili mradi kama kuna mazuri tujifunze kutokana na mazuri, ili mradi tuwe implement katika nchi zetu za Afrika, tuweze kuzifanya maendeleo tuyawekeze katika nchi zetu na sisi za Afrika tukue. Lakini nawaambia kila siku unavyokuja hapa, navyoonyesha maisha, navyoonyesha hizi jobs and opportunity hapa, kazi za Marekani nawaonyesha, sio kwa ajili ya kushow off, lakini pia hata wewe ukija hapa hizi jobs na opportunity utazishia kuziangalia tu kwenye madirisha lako la gari na dirisha, utakuwa unaziangalia watu wengine wanavyofanya na wengine wanatengeneza pesa, wanafanikiwa, wanabadilisha maisha yao, lakini wewe hutoweza kufanya opportunity yoyote kama hutokuwa tayari kujifunza vitu ambavyo unatakiwa kujifunza, jinsi ya kuandika resume, jinsi ya kutafuta kazi, jinsi ya kufanya interviews, jinsi ya kusave pesa zako, jinsi ya kufanya kazi na watu, kujenga uhusiano na watu, kutengeneza marafiki, kucommunicate. Na hizo zote zina require one key: communication skill. Communication skills in America or most of country ambazo wanaongea Kiingereza, it require English. Na kama unaenda nchi ambazo wanaongea Kifaransa, it require French. Unaenda nchi ambazo wanaongea Kiitaliano, ina require Kiitaliano. Unaenda Jerumani, unataka Kijerumani. Umeona? Kwa hiyo utalazimika uende through uncomfortable situation kujifundisha hizi lugha, kujifundisha nini. Na sasa kama unakuja Marekani, ambao mimi nazungumza watu ambao wanakuja Marekani hapa na by experience, unatakiwa ujifundishe lugha. Umeona? La sivyo hizo opportunity utaziona watu watatengeneza pesa na utasikia watu watatengeneza pesa, utakuwa hata kama utafika hapa utasikia utaishia kuangalia tu watu wanavyopiga hizi kazi, wanaendesha magari mazuri huko kwenye freeway. Kama hapa tunaendesha tupo kwenye freeway Marekani, California. Utaangalia watu wanaendesha matesla, utaangalia watu wanaendesha magari mazuri, wanakaa kwenye nyumba nzuri, wanaendesha gari, wanaendesha kazi kwenye matruck, wanafanya kazi tofauti. Lakini wewe utaishia kuwa na udenda tu na kutoka kazi. Upo hapa Marekani, miaka inakatika, lakini huwezi kufanya hizi kazi kwa sababu haupo tayari kujifunza. Haupo tayari kujifunza Kiingereza, kuweza kucommunicate, kufanya interview, kukua kazini, kujitolea, kukua. Umeona? Sababu sio rahisi. Most of people after 2 years, after 1 year, they miss home because they want to be comfortable. If you want to be comfortable, go back to Kenya, go back to Tanzania, go back to Rwanda. This is for big boy. This land is for big boy. It's not for weak ass. Yep. You want to still be an infant, you want to still be a boy, a baby boy. Unatakiwa urudi Kenya, rudi Tanzania, uendelee kuwa mtoto. Lakini huku ndugu yangu, ndugu yangu, lakini nachokwambia nchi za Western country kinachokuofa zinakufanya uwe uncomfortable, lakini it's worth it to be uncomfortable kwa sababu zitakufanya ukue na kipato chako kinakuwa. Yaani unapokuwa Marekani na kipato chako kinavyokuwa, unapokuwa Australia na kipato chako kinakuwa, unapokuwa Canada na kipato chako kinakuwa, unapokuwa UK na hizi Western countries na kipato chako kina windmill. You see windmill guys, mnaona windmill zile kwa ajili ya umeme, umeona? Na kipato chako kinakuwa.
Lakini kama haupo tayari kukua Marekani, my friend, is not for you. Just stay there. Stay there. Wewe ukiona kazi yako hapo unayo Tanzania, una kazi yako nzuri ambayo unapata kipato chako hicho kimilioni chako kila kingapi kwa mwezi, umeona, shukuru, una sehemu ya kulala kunini, shukuru, na maisha yako ni comfortable, kaa huko huko. Lakini kama unataka kukua na kujifunza, aidha unakuja shule au unakuja kufanya chochote hapa kweli yani hapo utasagika kweli, yani utasagika. Lakini after 10 years, after 5 years, you'll see the difference. Na utaona immigrant wengi wanafanikiwa kwa sababu immigrant wengi wanapokuja Marekani hapa wanataka kujifunza, wanataka kukua. Umeona? So ukija hapo unataka ongea na Kiswahili na nani utaongea naye Kiswahili ndugu yangu? Ndio maana naambia jifundisheni Kiingereza. Wapelekeni watoto wenu wajifundishe lugha ndugu yangu. Wewe mwenyewe jifundishe lugha. Tutake tusitake, lugha ya Kiingereza bwana wametupiga mbali sana. Na sasa kama umekuja kwenye masuala ya opportunity, wametuacha mbali sana. Tujifunze. Umeona? Sio rahisi. Na mimi katika kitu kingine ambacho nawahusiaga watu wengi wakija hapa Marekani, kila siku nawaambia tengeneza marafiki, na marafiki ambao utawatengeneza, tengeneza marafiki wazee, usitengeneze marafiki watoto vijana. Vijana watakufundisha tu jinsi ya kufanya anasa na kuenda klabu na nini na kutumia hela yako ambayo umeipambania kwa jasho, ndio vijana watakufundisha. Lakini wewe mwenzangu na mimi unataka kukua, kuwa na marafiki ambao wakubwa wazee ambao watakusaidia wewe kufanikiwa na kufikia malengo yako, kwa sababu watakuonyesha jinsi watu wanavyofanya kazi, watakuonyesha jinsi watu wanavyoingiza hela, umeona, watakuonyesha opportunity, watakushika mkono. Hao ndo marafiki ambao unawataka, marafiki wazee. Hiyo by my experience, hiyo kutokana na experience yangu ndio maana naongea hivyo. Wow, these roads are nice. Yep, these roads are nice.
You've never been here.
Beautiful.
It's the first time.
Wow. So cool. I like it. Kwa hivyo nawaambia rafiki zangu, my friend, either you want to listen to me or not, but that's the truth. Mimi mwenyewe binafsi nakuja hapa, mimi sikuwa sio, unajua sisi tumesoma hizo hizo shule za Kayumba, sisi tumetoka maisha magumu. Sasa sio sijaenda international, lakini kwa sababu unataka kukua, yani unataka kutoka katika hizo situation ambayo wewe ukilala ukiamka unaona ni maisha magumu, maisha maskini, maisha ya nini. Unataka kukua, unalazimika uende through uncomfortable journey ili mradi ujifunze vitu, ujifunze Kiingereza, ujifunze hivi, ujifunze hivi. Mtu mwingine anaweza akasamea watu wanavipata hivi vitu, watu wanavipata hivi vitu, mtu akahisi akapata envy, akaanza kuhisi jealous kwa sababu gani mtu fulani anapata. Lakini behind the scene tunapambana sana kupata hivi vitu. Watu wanapambana sana kupata visa, watu wanapambana sana kufika huko, watu wanapambana sana kufanikiwa, kutoboa. Sio rahisi, watu wanaenda through a lot of uncomfortable journeys. Lakini wewe kwa sababu unahisi unaona result, unahisi labda kuna watu walipewa tu labda na Mungu, labda kwa sababu upendeleo. Hamna upendeleo kwenye maisha ndugu yangu. Neno upendeleo kwenye maisha hamna. Umeona? Look at that. So beautiful. California bwana kuna milima mingi, ndio maana utaona hata ardhi yake imejaa milima na watu wanajenga barabara zao nyingi kwenye milima na nini, ndio maana utaona hizi. Utaona milima imetuzunguka. Umeona? Unafika hapa huna driver's license, huna nini, lakini unatakiwa upambane upate driver's license. Huna kazi, hamna mtu ambaye anajua kama wewe unaweza kufanya kazi vizuri. Mtu yani unapambana ili mradi uende kwenye interview utoboe, uongee kidogo, ujielezee, resume yako uandike vizuri. Unafika kazini tena unaanza kupambana jinsi gani unaweza kutengeneza relationship na boss, relationship na wafanyakazi wenzako, ili mradi watu wakukubali. Umeona? Hivi vitu vyote sio comfortable kufanya hivi jamani. Na ndio maana mtu anaweza akadhani Marekani kuna opportunity, basi nikifika tu nitapata hizo opportunities zinasubiri mimi. Hamna mtu ambaye wamekuwekea opportunity hapa Marekani, hamna. Umeona? Hamna. Watu hizo opportunity wanazipambania. Hizo opportunity watu wanazipambania. Watu wanazipambania. Wewe sio peke yako ambao unakuja Marekani unataka hizi kazi. Kuna watu million of people, immigrants, they just get into America every day wanataka kazi. Kwa hiyo unatakiwa uwe very competent. You have to be very competent.
So nice. This land is so beautiful. I mean, Marekani sasa California kumezungukwa na milima, lakini angalia hii milima ilivyokuwa mizuri jamani. So beautiful. The landscape is so nice. You can see the windmill, I can see the cows over there. You see the cows? Wow, you see the cows over there? Wow. Hao ng'ombe jamani, eh? Naonyesha hao ng'ombe wapo milimani. Kwa hiyo tuna ng'ombe, wana ng'ombe wao Marekani. Kule umeona juu ya milima kule wametengeneza barabara. Kule kwa hiyo utaona barabara zao zimejengwa juu ya milima na nini. Na sasa freeways. Freeways zimejengwa na juu ya milima nyingi au pembezoni mwa milima. Hiyo ndo California asili yake ni milima milima. Lakini kunapendeza. Si umeona kama hivyo unavyopendeza. Umeona? Lakini hii ardhi kama ninavyokuambia, hii ardhi ni nzuri na itakufanya uwe comfortable na uipende kama wewe ni kweli unataka kujifunza na kukua na kupambania existence yako hapa. Lakini kama huwezi kuipambania existence yako, ni bora tu ukae Tanzania, au bora tu ukae hapo Bongo, ukae Kenya, ukae tu upumzike, upate kimshahara chako mwenyewe cha wiki. Unajua ukipiga huku simu unapewa, ukipiga huku simu unapata msaada. Be comfortable. Kama huwezi kucalculate maisha yako, huwezi kupangilia maisha yako, huwezi kulipa real bills, tax, real tax, more to work like a donkey. I mean, kufanya kazi, umeona, kujituma, huwezi kusurvive ndugu yangu. Hii kamera ina twist kila wakati, umeona, huwezi kusurvive. You, I guarantee you. Yani Ulaya, ndugu yangu huwezi kuisurvive ndugu yangu. Marekani huwezi kuisurvive ndugu yangu, kama wewe unaona kabisa hutoweza kujifunza lugha, hutoweza kujifunza new way of living. Yani nakuguarantee kabisa ndugu yangu, my friend, hutoweza kutoboa. Na sio kwa sababu nakutisha, ila nakwambia ukweli, kwa sababu nataka nikuprepare wewe mentally. Kama unataka kuja Marekani au uende Ulaya, ujue kabisa unaenda kukutana na nini. Ujue unaenda kukutana na nini ndugu yangu. Kwa hiyo yes, kuna opportunity, lakini opportunity zilizokuwepo hizi ni kwa ajili ya watu ambao wanataka kujituma, sio kwa kila mtu. Kuna opportunities, kuna kila kitu. Umeona, itakuofa vitu vingi. Kama unakuja kusoma, itakupa elimu ambayo Tanzania, Afrika hatuna elimu ya nini. Elimu zao zipo very advanced, very good. Lakini sio kwa kila mtu, ni kwa ajili ya watu ambao wanataka kufungua ubongo na kujituma na kujifunza. Umeona? It's not easy. Wafikiri mimi nilikuwa nataka nije kuishi hapa kupambana nini usiku na mchana, kujifunza hichi, kujifunza kile, kuangalia opportunity gani, kujifunza skills, kujifunza kuongea, kujifunza hivi, kujifunza hivi, kufanya kazi, kujifunza. Wafikiri ni rahisi watu wanataka kufanya. Umeona? Lakini kwa sababu unataka kukua, you want to grow up, you have to learn these things. Oh, a lot of house, a lot of homes over there.
Mm-hmm. New housing community.
Yeah. Wow. See over there?
Yeah. See them. You get a good shot.
Let me just do this. Guys. Unaona nyumba zile upande wa kule. Wow. Hapo kuna exit, unatoka, barabara zao ndio zipo hivyo, unatoka exit kule. Kule una exit, unaendelea na barabara zingine. Aha. Barabara za Marekani zina exit nyingi sana. Na kuna barabara nyingi sana Marekani. Yaani Marekani sasa California hapa ni barabara ni nyingi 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 sana. Hii state bwana na barabara nyingi. Mpaka sometimes zinaweza zika confuse. Ndio maana watu wengine wanatumiaga Google Map. Hizi ni freeway jamani, kwa wale ambao hawajui freeway. Na freeway ni barabara ambazo haziruhusiwi watu kucross. Ndio maana huwezi kukuta watu wanazunguka zunguka hapo freeway, kwa sababu freeway there is no anybody crossing around here. Kwa hiyo utakuta, ndio maana unakuta empty ni kwa ajili ya gari tu kukimbiza na kukimbia. Na unakuta hizi freeway zinasaidia kwenye foleni, zinasaidia kwenye kusave muda, kuendesha kwa speed. Kwa hiyo hata freeway speed limit yake inakuta.
Labda zinaanzia 65 mpaka 80, sometimes mpaka 85 speed limit za hizi freeway. Na unakuta hapa uwezo kukuta watu ni gari tu na gari zinakimbia. Umeona? Labda kuna foleni kidogo, lakini mara nyingi hapa freeway foleni ni chache. Sometimes unakuwaga una foleni kutokana labda kuna watu wengine wana commute, wanafanya kazi sehemu moja, wanakaa sehemu nyingine. Umeona? Kule ni sehemu za biashara, kama utaona hapa kati kuna kiporo, lakini kule kuna biashara biashara, hizo ma store, umeona hizo ma store. Wow. A big land
Mm-hmm.
for big boys.
Men.
For big men. Wow. Hii ni ardhi bwana kwa ajili ya wanaume ndugu yangu. Kwa hiyo kama mwanaume njoo Marekani, njoo Ulaya upambane ndugu yangu. Umeona magari mazuri, vitu vizuri, maisha mazuri, kila kitu, nyumba nzuri, watu wanazipambania sana hapa Marekani sana. Lakini Marekani uzuri unavyokuambia, jitihada zako zinaendana na mshahara wako. Yaani unapopiga jitihada it's worth it, unapata pesa nzuri sana ambayo hata Tanzania ungefanya hata miaka mingapi usingeweza kuipata. Umeona? Kwa sababu kama general worker tu kanalipa vizuri, lakini ndio hivyo, unatakiwa ujitume, ujifunze, ukubali kukua, ukubali kujifunza kila siku ninavyowaambia. Lakini kama upo tayari kukua na kujifunza kila siku, Marekani utaiona ngumu. Na watu wengine baada ya miezi kadhaa, baada ya mwaka, anaanza kuhisi anatamani kurudi nyumbani, kwa sababu it's not for everybody. It's not for everybody. Walmart. Kama barabara zilipokuwa clean. Natumai ujumbe wangu jamani mmeuelewa jamani, maana mimi nataka niongee na nyinyi kuongea kuhusiana na haya mazungumzo na huu ujumbe basi. Umeona? Nilikuwa sijapanga sana kuonyesha barabara na mazingira, lakini it's okay, I can show you. Sibidi tu nionyeshe mazingira na hizi barabara kidogo kabla sijamaliza video, muangalau na nyinyi muenjoy. Hizi kama ninavyowaambia, hizi zinaitwa freeway jamani, na huku tunapoelekea tunaonekana downtown, tunaelekea katika mji. Umeona kama huku sometimes freeways zilivyojengwa katikati unakuta ni miti na nini. Umeona sasa ukiwa nje ya mji kama hapa, kama tulipo, kama ni nje ya mji fulani, unakuta ni mashamba yamekuzunguka na miti, lakini tunapoelekea huku unakuwa ni mji. Sababu Marekani ni kubwa sasa, kama California ni kubwa, sio kila sehemu imejengwa. Kuna sehemu zingine ndio kama hivi unakuta tu ni empty, unakuta labda ni farms, umeona like kama hivyo, lakini tunapoelekea huku ndo kunaenda unakutana na kukutana na mji huko. Lakini katikati hapa freeway unakuta ni gari tu, hamna mtu ambaye anazunguka zunguka hapa na ana messing around. Hamna. Hii freeway ndo naona ina lane chache. Freeway mara nyingi zingine kubwa zinakuta zinaenda zina lane hadi 8.
Continue on I-205 East for 1 mile.
Hii freeway ina lane ngapi?
Head northeast on I-205 East.
Ina lane 1, 2, 3. Lane kama 3 tuseme.
Look at that.
Look at that land. Umeona kwa nimekwambia mashamba huku pembeni unaweza ukakuta. It's so nice, so beautiful. Umeona? Lakini tunapoelekea huku ndo tunaona shamba lilivyokuwa kubwa. Unakuta hilo ni shamba la mtu hilo. Mtu anaingiza hela. Yaani Marekani bwana wanatengeneza hela kubwa kubwa. Yaani watengeneze hela ndogo ndogo zile. Wao ni watu wa kudeal na business kubwa kubwa ndo wa Marekani bwana. Kama shamba ni shamba kweli. Kama nini ni kitu hicho kweli. Yaani kama biashara ni biashara kweli. Yaani ndio maana naambia it's for big boys. Umeona? Oh, karibuni bwana Marekani. Subiri tuende huku mjini huku tunaenda. Tunaachana na freeway za nini. Hapa naona kama kuna kifoleni. Unaona huku pembeni ni miti miti. Naona kama tunapoelekea huku kuna foleni. It's like a traffic. There is a traffic, I think.
Look at that.
Yeah, a little bit traffic guys. Sometimes watu wengi wanakaa wanapokaa mijini wanatoka wanakaa nje ya mji kwa ajili ya kusave maisha, kusave pesa. Kwa hiyo unakuta wanafanya kazi labda sehemu za mji mkubwa. Kwa hiyo sometimes unasababisha traffic kwenye freeway sometimes. Na kama nilivyowaambia Marekani kuna watu wengi wana gari jamani. Ndio maana unakuta traffic sometimes unakuta japo wana miundombinu mingi mikubwa.
Barabara ya juu, ya chini, ya kila aina, lakini bado still watu, gari zipo nyingi jamani. Watu wananunua gari jamani, it's like crazy. Watu wananunua magari jamani. I don't know what's going on.
Mm.
Oh, careful.
Sorry. Yeah, you're good. Sorry. Yeah, I'm not sure either.
Kule upande wa pili kuna gari zingine zinazorudi kama mtaona upande wa pili.